Mtazamaji wa SUMAJKT TV, leo nipo katika ukumbi wa Isamuhyo Hall ulioko Mgulani JKT, ambapo mkurugenzi mwendeshaji Kanali Joseph Masanja amefunga mafunzo ya ulinzi ya binafsi kwa kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata na kuwataka wakafanye kazi kwa bidii wakifata mafunzo waliofundishwa. Langu jina Koplo Leticia Charles Bwile wa SUMAJKT TV.
Wa kozi hii ya mafunzo ya ulinzi binafsi. Ni matumaini ya SUMAJKT Guard na SUMA kwa ujumla na JKT kwa ujumla kwamba mafunzo mliopata yamewapa ujuzi na weledi wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu mtakayopewa ya ulinzi, hasa malindo ya mabenki ambayo tulifikiri ni sehemu ya awali kabisa kwamba ni sehemu special, tulihitaji instruction special, tulihitaji utaratibu mzuri ili tusiende kufanya jambo lingine tofauti na lile ambalo wateja wetu hao walitaka. Ninawasihi mkazingatie mafunzo mliopewa mnapokwenda kwenye ulinzi kwenye maeneo mtakapopangiwa, nikisisitiza kutoa huduma nzuri kwa wateja na matumizi sahihi ya silaha. Nasema huduma nzuri kwa wateja na matumizi mazuri ya silaha pale inapopaswa kutumia silaha, kwa sababu ni maeneo maalum. Kwa kuzingatia haya, tunatarajia kuwa mtakuwa mfano bora na hivyo kuipa sifa SUMAJKT Guard, SUMAJKT na JKT kwa ujumla. Nataka niwaeleze kuepuka yafuatayo. Nataka nisisitize yafuatayo. Kwanza, kuepuka tamaa katika maeneo mtakayopangiwa. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba kuepuka tamaa katika eneo utakalopangiwa. Kwa mfano, kuna vitendo vya wizi na vitendo vingine vyovyote vile katika eneo, basi niwaombe na nisisitize kwamba hii ni sumu kabisa katika kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard. Lakini la pili, niwaelekeze kuepuka ugomvi katika maeneo ya kazi. Kuepuka ugomvi katika maeneo ya kazi. Hii ni marufuku katika kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard. Hii ni moja ya mambo ambayo hatutayafumbia macho na huwa hatuyafumbii macho. Ugomvi kati ya wewe mlinzi na mlinzi, ugomvi kati ya wewe na mteja, ugomvi kati ya wewe na polisi, kwa sababu maeneo haya yana mchanganyiko wa watu. Kuna polisi, kuna watu wengine wa aina wa kada mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama mlinzi wa SUMAJKT Guard, askari wa SUMAJKT Guard, kaonyeshe mfano mzuri katika mambo haya. Nataka niwaambie sasa hivi dunia siwezi kusema imekwenda mbele. Dunia inakwenda kwa hatua ambazo sio tamaduni zilizozoeleka. Lakini nikisema dunia, haya ni mazao yanayoletwa kutoka nchi zingine na mengine hatimaye yamefika Afrika, lakini na Tanzania nayo sio kisiwa, yalishafika au yameshafika kwa kasi kubwa. Siku hizi kuna vita kubwa mataifa yetu ya Afrika na Tanzania ikiwemo inapambana na vitendo hivi ambavyo si utamaduni wa kwetu. Labda tu nitaje, kuna jambo la ushoga. Hii ni tofauti na utamaduni wa Mtanzania. Kwa hiyo kama una tabia ile, nikuombe sana ukaache.
Aidha, meneja rasilimali watu wa SUMAJKT Guard, Meja Esau Nchimbi, amesema mikakati inafanyika kila kukicha ili kuboresha huduma zinazotolewa na kampuni kote nchini.
Hadi sasa, mgeni rasmi, kampuni imeajiri walinzi ambao ni vijana waliopitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Akiba Tao zaidi ya 15,000 ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Afande mgeni rasmi, kampuni katika kuhakikisha inaendelea kutoa huduma bora imekuwa ikifanya maboresho ya ulinzi kulingana na viwango vya ubora wa kimataifa.
Naye meneja wa operesheni na mafunzo Meja David Msuya amesema.
Mafunzo ya ulinzi binafsi kundi la kwanza mwaka 2023 yalianza rasmi tarehe 13 Aprili na kuendeshwa kwa wiki mbili mpaka leo tarehe 28 Aprili mwaka 2023. Mafunzo haya yalilenga kuimarisha utendaji wa walinzi wa vituo vya benki ya NBC ambavyo baadhi vilishapokelewa tarehe 15 Aprili 23 na vituo vingine vitapokelewa tarehe 1 Mei 2023. Walinzi idadi 166 walianza mafunzo haya ambapo wanaume walikuwa idadi ni 142 na wanawake 20.
Kwa majina naitwa Esther John Bosco Mathayo, ni askari wa SUMAJKT Guard. Tumejifunza first aid kit, tumejifunza teknolojia, tumejifunza customer care, tumejifunza fire extinguisher. Yote hayo tumejifunza kwa ajili ya kuboresha kazi yetu na kuimarisha kazi yetu ya ulinzi.
Kwa majina naitwa Maduru Manosa Benjamin. Kwanza kabisa naishukuru kampuni ya SUMAJKT Guard kwa kuniamini na kunipa kazi ya ulinzi. Pia kabla ya kunipa kazi imenipatia mafunzo. Mafunzo haya ambayo yameniwezesha mimi kutambua vitu mbalimbali nilikuwa sivifahamu, ambapo mafunzo hayo ni pamoja na namna ya kwenda kumhudumia mteja, customer care. Pia imenifundisha namna ya kupambana na majanga ya moto, ambapo ikitokea tatizo la moto katika eneo langu la kazi, ninazo mbinu za kuweza kudhibiti tatizo hilo. Pia imenifundisha ujuzi wa mawasiliano, namna gani kuweza kuwasiliana na watu, mteja na watu wengine pia na askari wenzangu.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa ndio tumefikia tamati ya ufungaji mafunzo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Corporal Leticia Charles Bwile wa SUMAJKT TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Asante.